Hapana mzee, mzee nielewe mzee. Mzee.
Sema ni wapi umeacha? Hapo peupe ipo. Peupe mno hapa kama mtu yupo kule unaona.
Mzee, mzee nielewe. Mzee. Mzee unaniua. Mzee, mzee.
Lazima nikuue. Taja sasa kiko wapi?
Mzee nielewe.
Sema sasa kiko wapi?
Mzee, mzee.
Taja. Hebu nieleze.
Mbona jamani?
Wapi ulikoweka? Wapi ulikoweka? Wazi useme tu mashine ziko wapi? Mashine ziko wapi?
Okay, kwa majina naitwa Sosthenes Maendeleo Basua, ni mwenyekiti wa kijiji cha Uyovu. Kuhusu juu ya tukio hili lililotokea la kijana huyu kufariki dunia, ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 6. Afisa mtendaji wa kijiji Bwana Mathias Gervas Budimu alinipigia simu jioni yapata kama saa 1 hivi kwamba bana, hapa ofisini nilikuwa na mwizi wa kompyuta pamoja na mashine za kunyolea kwa maana zilizokuwa saluni. Lakini tumefuatilia tukakuta huyu kijana alikuwa ameshapigwa na wananchi wenye hasira kali. Lakini basi baada ya kuwa amefika hapa tumemhoji, basi mimi baadaye nikaandika barua nikampeleka polisi. Lakini polisi sasa kulingana na hali aliyokuwa nayo wamempeleka hospitali katika kituo cha afya Uyovu. Na mimi basi sawa, nikawa nimepokea taarifa hiyo kwa sababu ilikuwa ni kwa njia ya simu. Kesho yake tarehe 26 nikapata taarifa kwamba yule kijana amefariki. Siku hiyo afisa mtendaji wa kijiji alikuwepo ofisini. Nilienda tu kwa sababu ilikuwa tarehe 27 ningekuwa na mkutano wa hadhara. Basi nilienda kuzungumza naye kuweka mpango vizuri juu ya ufanikishaji wa mkutano. Kafika basi akanieleza kwamba yule mgonjwa hali yake inaendelea kuwa tete pale hospitali. Nami basi sawa, kwa sababu yuko kwenye matibabu haina shida. Tukaweka mpango wetu vizuri juu ya maandalizi ya mkutano. Basi mimi nikawa nimetoka pale ofisini, nikawa nimeondoka. Nikaenda pale tukaanza kushirikiana kupata taarifa sahihi ya maskari kwamba namna gani sasa wanashughulikia swala hili. Tukatoka tukaenda mpaka pale mochwale, tukaenda kuona mwili. Basi baada ya hapo taratibu za kipolisi zikaendelea kufanyika. Hatimaye yapata kama saa 9 hivi mwili ule ukawa tumeondoa pale mochwale kupeleka nyumbani tayari kwa mazishi. Mazishi tulimaliza yapata kama saa 12 hivi. Basi baada ya kumaliza mazishi, mimi kama mwenyekiti wa kijiji nitoa mkono wa pole na kuzungumza maneno ya kuasa wananchi kwamba kutokujichukulia sheria mkononi. Hiki kilichotokea kwa sababu kulikuwa na klipu, kumbe ilikuwa imeshatoka, basi tukaonya kwamba hata hawa watumishi ama watu waliofanya kitendo hiki, mimi kama mwenyekiti wa kijiji lazima tuendelee kushirikiana na vyombo vinavyohusika kuhakikisha kwamba hawa watu wanapatikana ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Basi mimi nafikiri maelezo yangu mafupi ni haya. Okay, mimi ni taarifa za kwenye simu. Sijui kama kweli alikuwa ameiba ama la. Siwezi nikathibitisha hayo kwa sababu sikuwepo.
Kwa majina naitwa Rosemary Peter, ninaishi mtaa wa Majengo. Mimi kwa tukio hili nililiona, nilikuwa pale nyumbani, nilishtukia naona watu wengi wanakuja wakiwa na yule kijana Enock. Yule kijana alifika pale getini akadondoka, baadaye wakamwambia inuka, ingia ndani twende. Aliingia moja kwa moja, na mimi nikatoka pale kwangu nikaongozana nao kwa nyuma. Baadaye yule Enock akamkuta tena amedondoka humu ngomeni. Wakamwambia inuka, sogea kwa mamake, mamake alikuwa mbali kidogo. Aliposogea wale watu wakaanza kuongea, mama, tumekuja tumemleta mwanao. Mama akawauliza kwa tuhuma ipi? Wale watu wakasema kwamba tumemleta mwanao kwa sababu ameiba. Mama akawauliza ameiba nini?
Akasema kwamba ameiba kompyuta. Baada ya hapo wale watu, mama akawauliza, kwa hiyo mnasemaje? Wale watu wakasema kuwa sisi mama tunataka kulipwa. Nataka kulipwa shilingi ngapi? 200,000. Yule kijana kwa mtazamo wangu nilivyomuona alikuwa amepigwa sana. Mama akawaambia mimi siwezi kuwalipa kwa sababu huyu kijana nikimwangalia amepigwa sana. Basi nendeni kituoni twende tukayamalize huko. Baadaye mimi nikatoka nikaenda nyumbani nikarudi nikawaona sasa wale watu wanatoka. Mimi ndo nilivyoona hivyo.
Maneno Mkina, mkazi wa Mnekezi, Katoro Geita. Tukio hili limenisikitisha kwa huzuni baada ya kusikia kijana hapa kwamba ameiba kompyuta na viongozi wakapata taarifa kwamba kompyuta imeibiwa na kijana wa hapa bila kutambua kwamba ni kweli au si kweli. Wao wakachukua mamlaka ya kuagiza watu kwenda kumkamata na kuanza kumwadhibu mapigo bila kusema kwamba mtunze, waweze kwenda kwenye vyombo vya dola kutambua kinachoendelea. Kwa kweli hata mimi naumia, nasikitika sana, sijapendezwa na jambo hilo kuhusu viongozi. Naomba serikali izidi kuliangalia, waweze kutokomeza habari za viongozi wanaojishikilia hatua na mamlaka ya kumaliza jambo tata kama hilo.